Timu zikiwa ndio zinaingia uwanjani hivyo tayari kabisa kwa ajili ya mtarange huu ambao ni muhimu kwa pande zote mbili. Na kwa upande wa Mwadui kama nilivyokuambia, wao wametangulia kupoteza michezo yao miwili ya mwanzo, lakini kwa Azam kwao ni mwendelezo wa ushindi na hawajaruhusu goli lolote katika michezo yao yote miwili ambao wameingia ugani mpaka hivi sasa katika Ligi Kuu soka Tanzania Bara msimu huu wa 2018-19. Azam FC leo hii watakuwa wanacheza bila Tafadzwa Kutinyu ambaye changamoto za usafiri kutoka katika majukumu ya timu ya taifa kule Zimbabwe zimeweza kumfanya kukosa mchezo huu wa leo. Lakini pia Abdullah Kheri Sebo ambaye hataweza kupatikana katika mchezo huu leo kutokana na majeruhi. Hivyo timu zitakuwa zinakutana. Kwa upande wa Mwadui FC, Arnold Masawe bado anaendelea kusalia katika milingoti mitatu kwa upande wa Mwadui, lakini pia walinzi Revocatus Mgunga pamoja na Miraji Maka bado wanaendelea kuwa katika nafasi zao za ulinzi, wakati safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Edwin Innocent pamoja na Charles Ilanea. Hicho ndio kikosi cha wenyeji Mwadui FC katika mchezo huu wa leo. Katika upande wa Azam FC hakuna mabadiliko mengi sana. Raza Kabalora bado akiendelea kusalia katika kikosi, Nicholas Wadada baada ya kurejea katika majukumu na timu ya taifa ya Uganda, Bruce Kangwa, Mudathir Yahya Abbas pamoja na Frank Raymond Domayo wamerejea katika timu baada pia ya kuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, wakati Daniel Yanga pamoja na Salum Abubakar Sure Boy na Ramadhan Singano akiwa wapo pia kikosini katika kikosi cha kocha Johannes van der Pluijm katika mchezo huu dhidi ya Mwadui hapa Mwadui Complex. Agrey Morris, team captain, baada pia ya kutumikia timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo dhidi ya Uganda, ameweza kuwamo katika kikosi akiongoza Azam FC. Waamuzi wa mchezo akiwa wanapata picha pamoja. Mwamuzi wakati ni Ludovic Charles kutoka Mwanza akisaidiwa na Ferdinand Chacha kutoka Mwanza pia na Athman Rajab, yeye ni line 2 kutoka Kigoma, na Abdallah Kambuzi kutoka Shinyanga, yeye ni fourth official. Wakati match commissioner ni mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Mnenge Sulaja kutoka Geita. Benchi la
Ngonda, Mwadui wanarejea nyumbani kwao kucheza hapa.
Naam, tayari kipenga kikiwa kinapulizwa kuweza kuashiria mchezo huu kwanza katika uwanja huu wa Mwadui Complex, na vijana wa Mwadui wenyeji wakiwa ndio wa kwanza kuweza kukanyaga gozi la ng'ombe katika mchezo huu. Ni mchezo kati ya Mwadui FC dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Mwadui Complex. Umepotea, anachezewa ndivyo sivyo Mudathir Yahya, alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo Mudathir Yahya baada ya mpira ule kupotea na hakukubali Edwin Innocent na akaenda akamchezea ndivyo sivyo. Cheza Raza Kabalora. Haya, anaambia umecheza ndivyo sivyo, na uwekwe hapo chini, utapigwa kama foul kuelekezwa katika lango la Mwadui.
Miraji Maka ni mchezaji ambaye kwa namna ambavyo amekuwa akionekana mchezaji mwenye nguvu, na msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya Stand United.
Ni mahala pazuri kwa mtu anayetumia mguu wa kushoto kama Ramadhan Yahya Singano. Ngoja tuone. Singano jaribu kuweka mpira ndani kule sasa. Bado hatari hajaondoka, anakuja analala mlinda mlango Arnold Masawe na kuweza kuondosha hatari. Kwa mbele huku mtafuta Ilanea. Anakataa David.
Ni kona ya pili.
Ngoja tuone kona ya pili kwa Mwadui inaweza ikazaa nini? Wako mpira moja ndani sasa kule. Gongwa kichwa kwenda juu, Raza Kabalora anaupaka mafuta unakwenda nje. Kona ni kona ya pili mfululizo na kona ya tatu kwa Mwadui ndani dakika 11 ambazo ameshacheza mpaka hivi sasa. Ngoja tuone kona hiyo. Wako ndani kule kona, kaa vizuri ya Balora. Mudathir Yahya jaribu kugeuka vizuri, Salma Bakari jaribu kuweka pembeni sasa huku. Wako ndani Joseph Mahundi, Ramadhan Singano jaribu kupiga mwenyewe lakini nakwenda nje ule mpira na ni kona. Kwenda kwanza fupi. Singano anamdai tena za kule. Amekamata mlinda mlango Arnold Masawe. Kutoka mpira mmoja mbele huku. Amewahi Edwin Innocent. Nini atafanya? Jaribu kuset Edwin Innocent. Weka ndani kule.
Tena nafasi, offside. Kilikwisha jengwa kibanda. Kocha Ali Bizimungu amepandwa na jazba, anakuja anatulizwa, anaambiwa bwana tulia. Zinapigwa gonga gonga hapa, chukua nipe. Anajaribu kuingia mwenye Mudathiri Yahaya Abbas, Mudathiri,
Haya ni makosa ya beki wa kati. Angalia Mudathiri haya amechukua mpira akaondoka katikati ya mabeki wawili mbele ya Idi Mfalme pamoja na Joram Mgeveke, anapitisha mpira na wao wenyewe wapo.
kona inakwenda kuchongwa na Mudathiri Yahaya Abbas kwa ndani kule na kuokolewa. Anajaribu kuingia kwa ndani kule, kaa vizuri ya Balora.
Amefanya maamuzi sahihi kama kupiga mashuti ni jambo zuri. Namna ambavyo amefanya maamuzi Charles ilikuwa ni maamuzi sahihi kabisa. Huyo ni Amini Gerard Matias amefanya maamuzi sahihi. Ni moja zisha mashambulizi, lakini pia ni mchezaji mzuri kwenye kupiga mashuti.
Haya, Azam nao wanakuwa wanafanya shambulizi lao Singano, offside. Lakini baada ya kufanya shambulizi hili ulitengwa ule mpira na Domayo na Singano akaujaza ndani vizuri kabisa, lakini Daniel Lianga akajikuta katika nafasi ya kuotea. Bwana anageuka Innocent, anakuwa chini, mwamuzi anasema twende. Faume ni foul wanapata vijana wa Mwadui. Ngoja tuone sasa hii anacheza Abdallah Omari ambaye ndio anachukua majukumu ya kuweza kupiga mipira mingi ya kufa kwa Mwadui hivi sasa. Seseme anajaribu kuweka mpira mmoja mbele kule sasa. Namna gani anakaa vibaya Revocatus Richard Mgunga, na ni offside pia
Lakini kucheza vile mara nyingi ni ngumu kwa sababu mabeki nao wanakuwa wanatumia akili kwamba kama mpira unapigwa basi unamwacha mtu anapita ili aotee.
huku Shinyanga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatishwa na mwamuzi Ludovic Charles kutoka Mwanza, huku timu zote mbili zikiwa hazijathubutu kuweza kuona lango la mwenzake, ikiwa ni dakika 45 ambazo zimeshuhudia vuta ni kuvute za hapa na pale kwa Azam FC, lakini pia kwa wenyeji Mwadui FC ambao wote wanakwenda mapumzikoni kwa sare bila kufungana. Naam, mwamuzi Ludovic Charles anaamuru kuweza kuanza kwa ngo ya pili ya mchezo huu kati ya Azam na Mwadui, mabao yakiwa ni 0-0. Matokeo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anaambia Seseme tayari sasa unaweza piga. Seseme amweka ndani kule, gongwa kichwa, weka tena ndani kule, anakuja na Lala Rosa Kabalora. Maamuzi anasemaje? Yuko chini Innocent, bado yuko chini. Wanaitwa watu wa huduma ya kwanza kwa ajili ya kuja kumwangalia.
Kuja kwa mpira na tukio namna hii ambavyo walicheza mpira vizuri sana, ikagonga kichwa vizuri, na namna ambavyo imetokea Edwin Innocent alikuwa ameingia vizuri, na kazi ambayo Abaroa alikuwa kwenda kufanya ilikuwa ni kuokoa mpira. Sasa yuko chini,
Bado yuko chini Innocent Edwin. Alikuwa kichwa vizuri na ukanda ukaingia, alikuwa na nafasi Edwin ya kuweza kwenda kumsalimia Abalora. Bado anajazwa tena ndani huku. Anaambia matumizi ya nguvu yamemweka chini Joseph Mahundi, na ni foul wanapata vijana wa Azam.
inaonekana kama alimpushi hivi kwa kutumia mkono.
Mudathir Singano chezea 1-2, Ramadhan Singano analitenga tena, Ramadhan Singano wako ndani kule, Azam FC wanafanikiwa kutangulia katika uwanja wa Mwadui Complex.
Ni mpira ambao ulitengwa na ukaja ukapigwa katika namna ambayo Masawe hakuwa na chochote cha kuweza kufanya na kuacha Azam FC wakiandika bao la kuongoza dakika ya 55 ya mchezo.
Nilikwambia
Salum Abubakar Sure Boy anaitanguliza Azam FC katika uwanja wa Mwadui Complex na kuonesha kwamba hii haikuwa safari ya utalii. Haya, jaribu kucheza shambulizi vijana Mwadui mbele kule, Oto kwenda nje, goal kick.
na ni bahati kwa Azam. Angalia alivyopokea ule mpira, kamwangalia mlinda mlango na alivyoukata tayari uko shampiga chenga mlinda mlango Razak Abalora. Wanajiamini, amini Azam wanajiamini sana na wanakuwa na uhai mkubwa kumiliki mpira, hali ambayo inawafanya wajaribu kutengeneza nafasi.
Lianga ametokea huku, Daniel Lyanga kaa vizuri, Arnold Masawe, Omari Salim jaribu kupiga mwenyewe, gonga posti la tena katari kule. Haya, unawaka moto usio na jivu wala moshi hapa Mwadui Complex, kwenda kwa mpira ule katika kamba. Innocent Edwin akiwa ndio shujaa wa chimba almasi wa Mwadui. Lilipigwa fataki moja maridhawa sana, na licha ya jitihada za Razak Abalora, lakini liligonga mtamba panya na kurejea.
Alikuwa ni Ibrahim Rekoze, mchezaji jezi namba 8 ambaye ameingia, amefanya maamuzi sahihi na pasina shaka Ali Bizimungu alikuwa ameshaona kwamba nani anakosekana mtu wa namna gani kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi, hasa kwa kuangalia madhaifu ambayo mara nyingi amekuwa yakionekana upande wa Razak Abalora kwenye hasa katika mipira ile mipira ya mashuti ya kupiga mashuti ya mbali.
Haya, wanaondoka sasa vijana wa Azam. Ninyi watafanya weka mpira moja ndani huko. Mata maridadi kabisa Arnold Masawe.
Amekuwa ni mlinda mlango bora. Angalia namna ambavyo alifanyika maamuzi sahihi, lakini akawa ameshafanya timing, mpira umepita na hakuwa na sababu pengine ya kustema ule mpira. Roto amefanya kazi nzuri sana,
Haya, anaje kuingia tena Innocent, weka kule, lakini bado anakaa anadhibitiwa vizuri na David Mwantika. Akwenda nje ule mpira. Haya, Abdallah Omar Seseme. Jean-Marie Kirukuishaka. Salim anausahau mpira nyuma, anaurejea tena Salim. Kaa vizuri Razak Abalora.
nafasi namna alivyofanya maamuzi, licha kwamba ilimtolea ile mipango yake baada ya kuusahau mpira kwa mara ya kwanza, baada akaurudia. Fanya kazi nzuri sana.
Offside. Idi Mfaume. Naam, pointi ya kwanza kabisa wanapata Mwadui FC katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2018-19 baada ya vipigo viwili katika michezo miwili ya kwanza dhidi ya Kagera na dhidi ya Singida, lakini yote hiyo walikuwa ugenini. Sasa wametumia vyema, naweza nikasema, uwanja wao nyumbani wa Mwadui Complex na kufanikiwa kupata alama moja dhidi ya Azam FC ambao nao pia kwa mara ya kwanza kabisa msimu huu wanashindwa kupata alama tatu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kushinda michezo miwili dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Azam Complex. Na mchezo wao wa kwanza kutoka nje ya Dar es Salaam wameweza kuvuna alama moja baada ya sare ya bao 1-1 walioipata dhidi ya Mwadui FC, na inatamatika hivyo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.